Ya, kikubwa ni maandalizi ya kuelekea mchezo wetu muhimu wa Ligi ya Mabingwa Afrika, mechi ya marudiano dhidi ya Power Dynamos. Tumekuwa na mazoezi tangu siku ya Jumatatu, kwa maana tangu tumemalizana na Coastal Union moja kwa moja tukaanza program ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu huo. Na ukiangalia hatukuwa na muda wa kupumzika. Tumemaliza mechi Alhamis dhidi ya Coast, Ijumaa tukaanza program kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Power Dynamos kwa sababu ya ukubwa na umuhimu wa mchezo wenyewe. Ni mchezo ambao unakwenda kutupeleka hatua ya makundi ya Ligi Mabingwa Afrika, kwa lazima tuuchukulie kwa uzito wake. Kwa hiyo tukafanya mazoezi siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili vijana wakapumzika, Jumatatu, leo Jumanne kikosi kimecheza mchezo mmoja kirafiki kwa ajili tu ya kuamsha miili, kwa sababu tumecheza mechi ya kiushindani siku ya Alhamis. Kwa hiyo ilikuwa muhimu kupata mechi nyingine tena hapa kwa ajili ya kuinua ile fitness ya wachezaji. Leo tumecheza na Pan African, tumepata ushindi wa goli 4-0. Matokeo hayana tija sana, muhimu hapa ni kuangalia ni kwa namna gani ile improvement ya kikosi imeonekana. Na jambo la kumpongeza mwalimu ni kwamba ametumia wachezaji wote ambao wamesajiliwa Simba Sports Club. Wachezaji ambao hawakucheza katika mchezo huu ni wale majeruhi tu ambao wanafahamika, Inonga pamoja na Kramo, lakini wengine wote wamecheza. Zimefanyika sabu za kutosha ili mwalimu aendelee kuwaangalia na wengine ambao hawajapata muda wa kucheza katika mechi za kimashindano. Kwa hiyo imekuwa ni mechi nzuri, mechi yenye manufaa makubwa, na tunawapongeza Pan African na wenyewe vile vile wametupa testi halisi ya kiushindani. Kwa hiyo kwa sasa, kesho Jumatano, timu inaendelea na programu ya mazoezi kama kawaida kumfuata Power Dynamos.
Kwa ambavyo umeangalia leo, wachezaji wote wamecheza, mabao manne yamefungwa, nafasi nyingi zimetengenezwa. Nimepata nafasi ya kuona pale nyakati nyingine magoli wakati yanakoswa ulikuwa paka unasimama. Vitu gani ambavyo vimekuvutia wewe ulivyoangalia kwamba hivi tukienda pale uwanja wa Azam Complex wale Power Dynamos wale watafuta pumzi ya moto?
Kikubwa ni kasi, ndicho ambacho nimekiona hii leo. Unajua watu wengi wamekuwa wanalalamika sio kwa sababu timu inacheza vibaya, kwa sababu timu inamiliki mpira kwa kiwango kikubwa sana, lakini inakosekana ile kasi na nini, ndio kitu ambacho nimekiona kwa kiasi kikubwa sana hii leo. Wachezaji wanakimbia, nafasi zinatengenezwa, spidi ni kubwa, ndio kitu kikubwa ambacho kimenivutia, na naamini tukienda kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamos ambao Power Dynamos silaha yao namba moja itakuwa ni kupozesha mchezo ili kutafuta sare itakayokuwa na manufaa kwao. Sasa kwa timu yetu kama itakuwa na spidi ambayo nimeiona hapa hii leo, maanake ni kwamba Power Dynamos atapata wakati mgumu sana tarehe 1, na Simba Sports Club tutapata matokeo ambayo tunahitaji. Kwenye football ya kisasa ukiwa na spidi una advantage kubwa ya kushinda huo mchezo.
Ni wakati mzuri sasa, tumebakiwa na siku kadhaa kabla ya kwenda kwenye huo mchezo dhidi ya Power Dynamos. Kuna lolote ambalo unaweza ukaliweka wazi kwa wakati huu kutoka kwa uongozi, kama tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa, mashabiki wetu wanaweza kukusanyika wapi, kispika ama mtambo wa kazi kama utaingia mtaani, ratiba yoyote ambayo ipo hivi karibu, kama uko tayari kutujuza, nadhani nafasi yake sasa hivi.
Ya, kesho Jumatano saa 5 asubuhi tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari makao makuu ya klabu pale kwa ajili ya kuzungumza na wanahabari, kuzungumza na Watanzania, kuwaeleza mipango mizima ya kiutawala kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos. Tutawaambia kuhusiana na tiketi, tutawaambia kuhusiana na mpangilio mzima wa kuingia Azam Complex, lakini tutawaambia ni kwa namna gani tunakwenda kushangilia katika mchezo huo. Na katika mchezo huu tumepanga staili maalum ya kuchezea, ya kushangilia. Kuna kitu tunakwenda kukijaribu kupitia Azam Complex. Azam Complex ni uwanja mdogo, kwa hiyo organization ya ushangiliaji inaweza ikafanyika vizuri. Kwa hiyo kesho tutawaambia watu tunakwenda kushangilia wimbo gani, tunashangiliaje kwa pamoja, kwa sababu kwa Azam Complex kwa mfano ili jukwaa la mzunguko la upande huu ambao ni opposite na VIP, ukipanga watu vizuri pale, manake ni kwamba unaweza ukawaimbisha watu wote wale kwa pamoja. Kwa Benjamin Mkapa tumejaribu mara kadhaa, inakuwa ni ngumu kufanya hivyo kwa sababu ya ukubwa wa uwanja. Watu 1000 kwa mfano.
Mfano wakipiga kelele haisikiki kwa sababu uwanja ni mkubwa. Sasa Azam Complex watu 7,000 ni rahisi mno kuwa control. Ni kupiga tu yowe pale jamani, watu wote wanaitika. Kwa hiyo kesho kwenye mkutano huu na waandishi wa habari tutawaambia sasa tunakwenda kushangiliaje pale Azam Complex, tunakwenda kufanyaje pale Azam Complex na mipango yote ya kispika na vitu kama hivyo kuelekea tarehe 1. Lakini kikubwa kabisa maandalizi yanakwenda vizuri na tuna imani Simba Sports Club hatua ya makundi ni haki yetu.
Asante sana.
Asante.